Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, akienda kulitafuta taji lake lingine la tano msimu huu. Unafahamu mnyama Simba yupo nafasi ya pili ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ameendelea kuja kwa moto kwa kasi kweli kweli, huku akiendelea kuweza kumfukuzia klabu ya Young African kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Safari hii zimeongezeka, zimekuwa ni alama 11 baada ya Yanga kuweza kucheza dhidi ya Dodoma Jiji na kufanikiwa kuweza kupata ushindi. Ukiachana hivyo, Simba bado anashiriki kwenye kombe la Azam Sports Federation anakwenda kukutana dhidi ya hasimu wake. Hapa nazungumzia Yanga kwenye nusu fainali. Utaweza kushuhudia tena dabi ya Kariakoo kwa mara nyingine. Sasa ukiachana hivyo, nafahamu kwamba stori kubwa ambayo inazungumzika upande wa wekundu wa Msimbazi ni kuhusiana na wachezaji wawili, lakini kubwa zaidi ni huyu ambaye tayari ameshaweza kupewa barua ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Hapa nazungumzia mtukutu hapa BM3 Bernard Morrison. Unafahamu ubora wake, moja kati ya wachezaji ambao wana makeke mengi sana nje ya uwanja, lakini unapokuja ndani ya uwanja shughuli yake imekuwa sio ya kitoto. Amekuwa na shughuli nzuri kweli kweli na ameweza kuisaidia Simba kuweza kupata mafanikio kiwemo kucheza robo fainali mara mbili, makombe ya ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA pia ambao aliweza kuwapatia. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Morrison ni msaada mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa baada ya mwendelezo wa matukio ya utovu wa nidhamu, na wekundu wa Msimbazi wakakaa kama bodi, wakaweza kufikiria nini cha kuweza kufanya kuweza kuisaidia timu yao pamoja na hiki ambacho kinachoendelea kwa mchezaji wao. Hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison. Sasa wekundu wa Msimbazi unaambiwa ni kwamba waliweza kukaa na kufikiria kuweza kuachana mchezaji wao. Hapa nazungumzia kipenzi cha mashabiki, lakini mtovu wa nidhamu BM3 Bernard Morrison, na ukaweza kushuhudia barua ama waraka ambao waliweza kuandika Simba kuweza kumpatia mapumziko, huku akiweza kumtakia maisha yake mema ya soka la baadaye. Hiyo unaambiwa kwamba ilikuwa ni njia ya kuweza kumpima Bernard Morrison kama kweli yuko tayari kuweza kuondoka Simba ama ni kwamba utovu wa nidhamu tu ndio unamfanya aweze kuwa hivyo. Sasa baada ya kuweza kuchapisha Simba waraka huo, mashabiki na watu wengine wa idara tofauti tofauti unaambiwa wameweza kuja juu baada ya kitendo cha Simba kuweza kuachana na mchezaji huyo, na watu wengi wakidai kwamba Simba haijaweza kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kuachana na Bernard Morrison. Kama ni utovu wa nidhamu, wapo wachezaji wanaimani duniani walikuwepo na utovu wa nidhamu kama kina Mario Balotelli, lakini bado waliendelea kucheza na kuaminiwa na timu zao. Kwa hiyo kuona sababu ya kwenda mbali sana kuweza kufikia hatua ya kuweza kuandika waraka huo kuweza kuachana mchezaji huo. Hivyo unaambiwa basi kwamba Simba wanatarajia kuweza kumrudisha tena kwa mara nyingine, na hii unaambiwa kwamba ni kutokana na kelele za mashabiki kuhusiana na mchezaji huyo. Hivyo Simba wanatarajia kuweza kumrudisha unaambiwa kuelekea mchezo huu wa dabi nyingine ya dabi ya Dar es Salaam inakwenda kuwakutanisha Simba na Azam. Unaambiwa wanamrejesha kwa mara nyingine tena BM3 Bernard Morrison. Hizo ni taarifa za ndani ambazo naambiwa ziko kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi kuhusiana na Bernard Morrison kuweza kurejea kwa mara nyingine. Tutegemee kuweza kumsikia Bernard Morrison akirejea na kikosi cha Simba, ama ni story ambazo zinazungumzwa ndani tu kuweza kuwafariji mashabiki wa klabu ya Simba. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.